Mpenzi mtazamaji, natumai kwamba umeamka salama mahali popote ulipo na karibu. Leo hii tunaye Bishop Israel ambaye amekuwa akitoa maoni kuhusiana na uongozi hapa katika taifa letu la Kenya. Na jana tumeona Linda Ground ambayo inaongozwa na kina Gladys Wanga Oburu Junet. Jana wamekuwa kule Busia kwa mkutano wa vijana na tumeona kwamba kule mchanganyiko mkubwa sana kwa chama cha ODM, kitu ambacho hakijawahi shuhudiwa tangu wakati ambapo Raila Amolo Odinga alipokuwepo uhai. Hebu tusikie labda ni mambo gani haswa yanaendelea katika ODM, kwa sababu Junet tumeona pia akimkashifu Sifuna na Uhuru Kenyatta akisema kwamba pesa inatolewa na Uhuru kuharibu chama cha ODM. Je, Junet amesahau kwamba kuna wakati mmoja aliyekuwepo ama alikuwa rafiki wa Uhuru Kenyatta na Sifuna alisema kwamba ndiyo mtu wa kwanza kufanya Raila Amolo Odinga asiwe kiongozi? Karibu sana Bishop.
Asante sana na Digital News na Penina Rasugu Media nawakaribisha hapa siku ya leo, na wewe ambao unanisikiza pia nakusalimu kwa jina la Yesu. Ujambo popote ulipo. Siku ya leo ningetaka tuongee mambo ambayo yanaendelea katika nchi ya Kenya, na labda ni vizuri watu kujua pia Kenya inaendelea namna gani na Kenya imefikia wapi kisiasa, kwa sababu najua hata kama mimi ni nabii, jambo la kwanza nataka pia hata kuambia watu jinsi ambavyo nchi inavyoendelea na ile hali ambayo inaendelea kwa sasa, kwa sababu kazi ya nabii pia ni kuandaa roho za watu ama mawazo ya watu pia. Napoangalia jana Linda Ground imekuwa Busia, na nia tu ya pale kuenda mahali pale, wanajaribu sana kutafuta umaarufu wao, kwa sababu jambo la kwanza umaarufu wao umerudi zero, na sasa wanajaribu sasa kufufua umaarufu wao sana sana kwa vijana. Na jambo la kwanza nataka niwaambie wananchi ama watu dunia popote unaponisikiza, Linda Ground haina vijana. Linda Ground haina vijana. Umaarufu wa Linda Ground ulifika mwisho na vijana hawapo kwenye Linda Ground. Vijana wako na mtu anayeitwa Edwin Sifuna. Na ukiangalia jana walikuja katika mkanganyiko na wakawa na mambo ambayo yanahitilafiana, mambo ambayo hakuwa yanafuatana, walikuwa wanaongea katika nia moja. Walikuja katika nia moja wakiwa na nia ya kumtoa Edwin Sifuna kwa sababu walimwona Edwin Sifuna akiwa mahali pale atawazuia kukula chakula wanachokula kwa Ruto. Na walipomtoa mahali pale walidhania kwamba wanammaliza Edwin Sifuna, lakini nasema kwamba the more wanapiga Edwin Sifuna ndio the more wanampatia nguvu. Kwa sababu nataka niwape mfano katika Biblia, wana wa Israeli walipokuwa nchi ya Misri, vile walivyoteswa hivyo hivyo ndivyo walizidi kuongezeka na kuongezeka. Na mtu unayeona katika Sifuna vile wanavyozidi kumhumiliate hivyo ndivyo wanampatia token, hivyo hivyo ndio wanampatia umaarufu mkubwa sana. Na nikawaambia kitu kimoja, mtu anaitwa Sifuna, sisemi zungumzi kwa sababu mimi labda naegemea upande wowote, na mimi siegemei upande wowote wa kikabila, lakini nataka niwaambie labda kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, hicho ndio mimi huzungumza. Nikawaambia Sifuna, mnapomwona Sifuna watu najua tu kijana Sifuna. Sifuna ni mtu ambaye, jambo la kwanza, ni mtu ambaye Mungu amemteua kuleta demokrasi katika nchi ya Kenya, kwa sababu unapoangalia katika nchi ya Kenya demokrasi ilitokomezwa na viongozi ambao wamekuwepo katika nchi hii ya Kenya. Kuanzia kitambo tulimwona Rais Kenyatta alipokuja na alipotawala katika nchi ya Kenya, tunaona kitu cha muhimu sana alichofanya katika nchi ya Kenya ni kunyakua ardhi ya Wakenya, kwa sababu unakuta kwamba the Kenyatta family wana own almost sasa half ya nchi ya Kenya ndio wana own. Alipotoka pale kukaja Rais Daniel Arap Moi, na alipokuja katika nchi ya Kenya Daniel Arap Moi pia alichangia sana siasa za kikabila katika nchi ya Kenya, na unaona kwamba wakati wa Moi ulikuta kwamba Wakikuyu walikuwa wanapigana na Wakalenjin muda mrefu sana, na uchumi wa Kenya na jambo la kwanza mambo ya corruption yakawa katika njia kubwa sana, na unakuta hata kama hakukuwa na njaa, lakini corruption ilianza wakati wa Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Ilipotokea pale, rais tu ambaye alijaribu kuleta demokrasia ya Kenya anaitwa Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki hakugrab shamba la mtu yeyote, hana sifa zote za grabbing, lakini unakuta kwamba pia alikuwa na maadui wengi sana ambao walikuwa wanataka pia kuiba, lakini hawakupata nafasi. Alipotoka pale akaingia Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta nafikiria kile alichoendeleza, hata kama alikuwa na roho nzuri, unakuta pia hata vile baba yake aliendeleza hivyo ndivyo alivyoendeleza. Na pia hata kwa serikali ya Kenyatta kulikuwa na corruption nyingi sana, hata tumeona na tunapoingia katika na alipoingia rais ambaye ni Ruto. Ruto ndiye aliwashangaza wengi hata duniani mzima, rais ambaye anaongoza katika uongo, rais ambaye anaahidi mambo ambayo hayatakuwepo na anazidi kuahidi na kuahidi na kuahidi mambo ambayo anajua it will never happen. So tunapoangalia katika nchi ya Kenya, Wakenya tumemwomba Mungu, tumemlilia kwamba tunamtaka kiongozi na tumechoka na mambo ya kuongozwa na Sauli. Tumechoka na watu na kuongozwa na uongozi ambao hauna mjali Mkenya yote. Na ndio sasa nitakwambia kwamba kuna mtu sasa ambaye anaandaliwa na Mungu, na not my word, kwamba Sifuna kuna wakati atakalia kiti cha urais na awe rais wa nchi ya Kenya. So na kuna watu nimeona hata wakizungumza, oh, Sifuna ni mtu sijui ni ati mtu mikono yake haitoi kitu. Kuna kitu nataka niwaambie kitu kimoja. Viongozi wote ambao wanapigania wananchi, wanapendwa na nchi, wananchi hivyo hivyo bila kupeana chochote. Mwangalie mtu kama Raila. Raila hakupea watu hata shilingi moja, lakini walimpenda hivyo hivyo. Rais Kibaki hakupatia mtu hata shilingi moja, hata kampeni ya Kibaki hakutoa hata shilingi moja, lakini watu walimpenda hivyo hivyo. Hivyo Sifuna msitarajie kwamba atawapatia pesa, kwa sababu jambo la kwanza Sifuna anapigania demokrasi. Na watu ambao wameiba pesa za watu ndio wamejaa na pesa katika mikono yao, lakini Sifuna hana pesa za kupatia watu, lakini watu wanampenda vile alivyo kwa sababu ni mzalendo. So chama cha ODM wamejaribu sana kumpiga Sifuna kwamba wajaribu kumaliza umaarufu wake, lakini umaarufu wa Sifuna utazidi kuongezeka na kuongezeka, na atakuwa kwa sababu mtu anaitwa nani, Sifuna is the shining star, na hakuna vile unaweza zima kitu inaitwa shining star. Walikuja wakasema wanataka Prado yake, na mimi hata kuna wakati ambapo Uhuru amesema kwamba wakichukua hiyo Prado yake atamnunulia zingine, kwa sababu unakuta kwamba nyota ya mtu inapoangaza itaangaza mpaka dakika ya mwisho, na hakuna mtu lazima nyota ya Sifuna. Na ninaamini chama ambacho Sifuna anaenda kukiunda saizi, hicho ndicho kitakuwa chama ambacho kitashaini sana katika nchi hii ya Kenya.
Junet sasa anasema kwamba Uhuru Kenyatta awache kumtumia Sifuna, maanake alikuwa anasema hivyo akiwa kule maeneo ya Busia. Akasema Uhuru Kenyatta awache kutumia Sifuna kuweza kubomoa chama cha ODM. Je, Wakenya pia anamuuliza, umesahau kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kuweza kufanya ODM isiwe na rais ambaye alikuwa Raila Amolo Odinga wakati ambapo alikuwa amesimama. Mbona sasa hivi waona pesa ambayo Uhuru Kenyatta anatoa, hauoni kile ambacho ulisababisha? Na je, Uhuru Kenyatta anaingilia wapi katika masuala ya ODM na yeye ni mwana Jubilee?
Kuna jambo nitazungumza sasa kuhusu Junet Mohamed, na nafikiri watu nataka mnielewe who is Junet Mohamed. Jambo la kwanza, katika nchi hii kuna watu ambao si wa Kenya. Mmoja ni Junet, wa pili ni Duale. Junet even is not a Kenya. Na mkitafuta labda kuna wakati mmoja nitawaambia Junet amezaliwa nchi gani na ni wa nchi ya gani, lakini kwanza muelewe kwamba Junet is not a Kenyan. Ndio sababu unakuta kwamba Junet hana mzigo wa Wakenya. Wakati wa uhuru Junet mwenyewe ndiye aliyekuwa mahali pale, amepatiwa pesa za kampeni ya mtu aitwa Raila Odinga. Lakini unakuta kwamba zile pesa za kampeni Junet alizitumia tu kwa maslahi yake mwenyewe. Na elewe kwamba mtu anaitwa nani, Uhuru ni mtu wa kushika watu mikono na ni mtu ambaye wa kusaidia watu wote katika destiny zao. Na mtu anaitwa nani, Uhuru alisaidia sana Raila na akamshika mkono, na aliyekuwa pale ambaye anatumika pale kama campaigner ambaye alikuwa anapatiwa pesa ni Junet Mohamed. Mbona hakusema kwamba pesa za nani zilikuwa mbaya? Na wakati huu ambaye Sifuna anasaidiwa na Uhuru, sioni vibaya, kwa sababu kila mtu ana mtu ambaye inaitwa destiny connector wake. Na kama Uhuru ndio destiny connector wa Sifuna, mbona asitumike vile Mungu anavyotaka? Hivyo kile ambacho nitawaambia Wakenya, jambo la kwanza, Wapuuze kabisa mambo ya mtu anaitwa Junet. Junet ni msaliti wa demokrasia, wakiwa na mtu anaitwa Wanga na Oburu. Hao ni wasaliti wa demokrasia katika nchi ya Kenya. Na mimi sizungumzi hivi eti kwa sababu Sifuna kuna chochote amenipatia ama nimeongwa chochote. Mimi nazungumza hivi tu kama sauti ya Mungu na kama nabii. Nabii anazungumza kile Mungu ameweka ndani yake. Nitawaambia kwamba mtu anaitwa Junet na mtu anaitwa Wanga wanamuonea na ni wivu, kwa sababu jambo la kwanza, mtu yoyote aliye na star, mtu ambaye ni shining star, maadui wake wanakuanga wengi, na hivyo maadui wanazidi kuwa wengi, hivyo ndivyo nyota yake inazidi kung'ara. Na mimi nasema hakuna chochote kitazuia nyota ya Sifuna kung'aa, itang'aa mpaka wakati ambapo mtamuona Sifuna amekalia katika kiti cha urais cha nchi ya Kenya.
Jana ilionekana kwamba mambo mengi yalifanyika na Junet alipokuwa pale kwenye jukwaa pale akiongelesha vijana, ilionekana kwamba huenda pia wamesahau kwamba Raila Amolo Odinga alisema kwamba who told you kwamba sisi kama ODM hatutakuwa na yule mwanafunzi ama yule rais wetu ambao tutasimamisha 2027. Sasa hivi inakuwa ni mambo mengine tofauti.
Na nachoona kinachoendelea katika chama cha ODM. Unajua, jambo la kwanza, kuna msemo unasema kwamba jibwa akufae huwa anatupa miguu yake hapa na hapa. Na unapoangalia chama cha ODM walioko saizi hawana usemi pasipo Raila. Usemi wao ulikuwa ni Raila. Yeye ndiye aliyobeba kwenye migongo na kwenye mabega yake. Akabeba mtu anaitwa Oburu Odinga, akabeba mtu anayeitwa Junet na akabeba mtu anaitwa Wanga. Saizi mtu aliyekuwa anawabeba hayupo. Sasa kile kitu kiko sasa, wanatafuta mahali pa kujishikilia, na mahali pa kujishikilia ni kwa UDA. Ndio sababu kwamba unakuta kwamba chochote ambacho Sifuna anakifanya kinawaumiza sana. Kwa hivyo jambo la kwanza, mtu anaitwa Junet Mohamed, Gladys Wanga na Oburu Odinga wapasi kuongea lolote kuhusu mambo ya ODM, kwa sababu jambo la kwanza, baba, hata kama wanasema baba alioacha kwenye chama, baba hakuacha pale akisema ya kwamba chama hiki mukae kule kwa UDA. Baba ndio aliweka mahali pale, lakini wakati wa uchaguzi nia ya baba ilikuwa ni kwamba wasimamishe mtu mmoja ambaye atakuja kuwania kwenye kiti cha ODM. Na kwa sababu raundi hii baba hakuwa asimame, alikuwa achague mtu mmoja asimame kwenye kile chama cha ODM. Na wakati ambapo sasa baba hayuko, wanajaribu sana kulazimisha watu wengine waweze kufuata chama cha UDA, kwa sababu wanajua kwamba huko ndiko maficho yao, huko ndiko wame hifadhi yao wenyewe, kwa sababu wanaona tumaini lao haliko katika ODM. Ukienda kwenye ground, hao watu sifa zao zimetokomea. So mahali ambapo wanaona wakosefu ni kwa UDA, na ndio sababu wanalazimisha watu kwenda UDA kwa sababu ya nafsi zao wenyewe kwamba warudi katika utawala, na hali wananchi hawawataki. Na mimi nawauliza kitu kimoja, Gladys Wanga, Oburu Odinga na Junet Mohamed, nendeni kwenye ground mkatafute kura. Nendeni kwenye ground mkatafute umaarufu, kwa sababu umaarufu wenu uko na wananchi, na kama wananchi wamewakataa, basi msilazimishe watu kwamba kuwafuata katika UDA, kwa sababu jambo la mahali ambapo mko hapatakikani, mahali ambapo mko si pazuri, mahali ambapo mko si salama, mahali ambapo mko Wakenya hawataki mahali pale. Kwa hivyo hamwezi lazimisha Wakenya kwenda katika moto. Kwa hivyo kaeni katika moto peke yenu, chomekeni peke yenu, na Wakenya hamtawalazimisha kuingia kwenye moto.
Labda Bishop, tukikamilisha, uwape namba kwa wale ambao wanataka kuzungumza na wewe kwa mambo ya kiroho.
Wewe uko pahali pale, labda kuna jambo ambalo linakusumbua. Kuna watu wengi wamekuwa wakinipigia wanasema, Bishop, nitabirie, nitabirie, nitabirie. Na mimi nitawaambia kwamba mimi huwa sitabiri tu jambo lolote kwa sababu natabiri. Mungu akinipa ujumbe wako nitakwambia, lakini kama sina ujumbe wako sitakwambia, kwa sababu pia Mungu haneni kila wakati. Kwa hivyo unanipigia simu tu kwa nia kusema nitabirie, nitabirie, mimi si mganga.
Mimi si mganga wa kutabiria kila mtu kila mtu, lakini iwapo Mungu atanipa neno lako tukizungumza, huwa ninakuambia. Na mtu akinipigia tu wakati napo katika mazungumzo, Mungu akinipa ujumbe huwa namwambia huu ujumbe Mungu anasema hivi. Na ila kwa shida za kawaida nina kile kinaitwa word of knowledge. Katika shida za kawaida tunapoongea, Mungu ataninenea niambie what you are going through na nini kimesababisha. So nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Kwa hiyo unanipigia kutoka popote, hata kama umenipigia ukanikosa jana, piga leo, piga kesho, utanipata tu. Mungu akubariki.